Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado hujabonyeza neno subscribe, basi nikuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na mchezo wa jana ulivyoweza kutamatika baina ya Simba dhidi ya Azam, mchezo uliweza kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mchezo uliweza kutamatika kwa goli 1-1 kwa baina ya timu zote mbili. Tayari makosa na lawama nyingi zimekuwa zikienda kwa kapteni wao John Raphael Bocco, aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba wa zamani. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ameweza kuweka wazi namna gani amehuzunishwa na kitu kinachoendelea mtandaoni. Ameandika na kusema, naandika kama mwanahabari mbobezi wa football nchini. Kuna vitu vinaumiza sana kuona mchezaji kama huyu apewe heshima yake na washabiki wasiojua kitu Simba. Timu yao ikifanya vibaya, Bangusilo wao ni kapteni wao. Ni upuuzi na kutokuwa na respect na wachezaji waliofanya makubwa katika soka nchini. Ni zaidi ya undumila kweli na kukosa heshima kunakofaa kukemewa. Katika kizazi hiki cha sasa, nani kafunga kumzidi yeye nchini hii katika nani kafunga magoli mengi kumzidi yeye nchi hii katika Premier League? Mpeni heshima yake anayostahili huyu mtu. Tukiwa wote pale kashinda vikombe vingapi kama captain? Kwangu mimi hata kocha wenu kumtoa juzi na Waarabu ni uchale wake tu. Uwepo wake uwanjani siku ile ndio ulikuwa unafanya hata mpira ukae kule mbele, na aliwapa tabu sana mabeki. Ni kama kakalili zile substitution zake za mchongo. Hakuna kitu sikupenda na siwezi kukalia kimya kama kuona heshima ya wachezaji inanajisiwa. Tena wanajisi wenyewe ni watu wasiojua lolote kuhusu football, watu ambao hata danadana mbili kupiga hawawezi. Hivi captain, wewe ni star na endelea kupuuzia maneno yao, baki hivyo ulivyo na beba hizo lawama kama changamoto tu, potezea mwamba. Naamini unaweza kufanya makubwa ndani ya nchi hii. Siwezi kukuombea mazuri wewe na wenzako mkiwa uwanjani na timu yenu, lakini kama rafiki yako nitaendelea kukuheshimu daily na unachoendelea kutoa kwa ajili ya watu wengine utaendelea kuwa funzo na nyota na star kwa vizazi vingine vinavyoendelea kuja katika tasnia yetu ya mpira hapa ndani ya nchi yetu, kwa maana wewe ni mchezaji mzawa ndani ya klabu hii. Hii ni barua ambayo imeweza kuandikwa na Haji Sunday Manara kwa John Raphael Bocco baada ya lawama nyingi kuwa zikimwendea mchezaji huyo, kwa maana tangia michuano hii imeanza walikuwa wanasema kwamba John Raphael Bocco ndo amekuwa ni sababu kubwa ya wao kushindwa kufanya vyema katika michuano kwa kuwa amekuwa akianzishwa katika mechi mbalimbali. Manara ameweka wazi na kuzungumza na kusema kwamba inabidi ifike hatua tuweze kuwa na heshima na star, kwa maana tukikumbuka mambo mangapi ameyafanya John Raphael Bocco kama mchezaji wa ndani na ameweza kufunga magoli mangapi, kwa maana mpaka sasa hamna mchezaji wa ndani ambaye ameweza kuwa na magoli mengi katika Premier League kuliko John Raphael Bocco. Ikumbukwe John Raphael Bocco kabla ya kujiunga na Simba alikuwa yupo Azam na ameweza kufanya makubwa sana ambayo mimi na wewe tunayajua kabisa, kwa maana alikuwa ni mtu ambaye anafanya makubwa sana, lakini bado aliweza kujiunga na kikosi cha Simba, ameweza kuwapatia mafanikio makubwa, ameweza kubeba vikombe vingi, wameweza kufika klabu bingwa, wameweza kufika mpaka robo finali akiwa yeye ndo captain ambaye amefanya makubwa katika klabu hiyo. Amezungumza na kusema kwamba inabidi tujue kitu gani tunabidi kumpatia yeye kama legend wa mchezo huu wa Premier League ndani ya ligi yetu, kwa maana amekuwa ni mchezaji mzao ambaye amefanya makubwa kwenye ligi hii, lakini pia sio ligi hii tu, bali amekuwa ni mchezaji ambaye amewapa timu yao mafanikio makubwa kulinganisha na mchezaji yoyote wa ndani ambaye amekuwa ana mchango katika timu yake. Amezungumza kwa uchungu na kuweka wazi namna gani amehuzunishwa na ndumila kuwili ambao wamekuwa wakiendelea kuamini kwamba John Raphael Bocco ndio tatizo kubwa katika kikosi cha Simba bila kuangalia ufundi na benchi la ufundi kiujumla, wapi tatizo lilipo, na kumbebesha lawama alikuwa kapteni wao ambaye sasa wanaona hana faida yoyote katika kikosi cha Simba, kwa maana tayari wanasema amezeeka na pia amekuwa akikosa nafasi nyingi za wazi katika michezo mbalimbali. Lakini mchambuzi Haji Sunday Manara ameweka wazi kwamba yeye yupo tofauti na mtazamo wa watu wengi, kwa maana anachokiamini John Raphael Bocco amefanya makubwa na bado anaamini hana uwezo wa kufanya makubwa, kwa maana changamoto na matusi na maneno ambayo amekuwa akipatiwa hayachukulie kama challenge ambayo itaweza kumfanya apige hatua kuelekea mchezo mwingine ambao utaendelea kuwa mbele yake kama mchezaji na kama captain ambaye anakitumikia kikosi cha wanasimba takriban kwa muda sasa, maana tangia ametoka Azam ameweza kupata nafasi ya kujiunga na kikosi hiki. Ameweka wazi Ni namna gani? Lakini pia hata Shaffih Dauda naye pia amezungumza kwamba kinachoendelea mtandaoni kumlaumu John Raphael Bocco bado sio sawa kabisa, kwa maana yeye ni mchezaji tu na yeye anapangwa kama wachezaji wengine. Kwa nini lawama zote abebe kama yeye? Kwa maana tayari watu walishaona John Raphael Bocco ndo mchezaji ambaye siku zote amekuwa akifanya makosa, licha ya kuwa makosa mengine yanasababishwa na benchi la ufundi, wengine mchezaji mwingine, ila kwa sababu yeye ndio captain, basi lawama zote amekuwa akizibeba yeye. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hili kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video hizi kila siku za uchambuzi wa michezo ndani ya nchi yetu. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado haujabonyeza neno subscribe, lakini pia hauja turn on alama notification, basi ni wasaa mzuri kabisa wa kuchukua simu yako kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuturn on alama notification. Baada ya hapo like video zetu, lakini pia usiache kucomment. Ukishamaliza kucomment usiache kushare video hizi ziweze kumfikia ndugu jamaa na rafiki ambaye naye atakuja kutazama apate taarifa kama wewe ambaye umetazama video hii. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi. Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena, nikutakie wakati mwingine wa vipindi vingine katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport.